La kuwahamasisha wakazi kuhusiana na chanjo ya polio hapo kesho. Haya ni kwa mujibu wa afisa anayesimamia idara ya afya ya jamii kaunti ya Kilifi, Jessica Deche, ambaye amesema kuwa chanjo hiyo itawalenga watoto wenye umri wa siku 1 hadi miaka 5. Deche amesema baada ya hamasa hizo chanjo hiyo itapeanwa kwa ushirikiano na wahudumu wa afya wa nyanjani na katika zahanati zote za kaunti ya Kilifi.
Kunayo chanjo ya polio ambayo itakuwa ni zoezi lafanyika kaunti kadhaa, Kilifi ni mojawapo, ambayo tutakuwa na zoezi hili kuanzia Jumamosi tarehe 22 mpaka Jumatano tarehe 26. Tunaendelea kuwaelimisha jamii huko nyanjani. Linalenga watoto siku ile ya kwanza anapozaliwa mpaka miezi 59.
Vilevile amesema kwamba kuna athari ya watoto kupooza watakapopata ugonjwa wa polio iwapo hawatapata chanjo hiyo ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haipeanwi. Deche aidha amesema kwamba watoto hao watapewa chanjo ile ya kawaida pamoja na chanjo mpya aina ya MOPV kwa wakati mmoja.
Asipopata hiyo basi akipata polio atakuwa amepooza. Itabidi atapewa hii ambayo tunaifanya kwa campaign, na ile ya kawaida pia watapewa. Siku hiyo amekuja kwa chanjo zake za kawaida, tutawapatia hizo mbili. Hii inaitwa MOPV type 2. Tulikuwa tunapeana type 1 na type 3. Watu wakifanya utafiti kulipatikana hicho kirusi kimerudi tena.
Tukiachana na hayo ni kwamba Jaji Martha Koome ameapishwa rasmi kuwa jaji mkuu wa mahakama ya juu, na ni tukio ambalo limekuwa la kihistoria kwani amekuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika wadhifa huo nchini. Martha Karambu Koome ameapishwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha uteuzi wake katika gazeti rasmi la serikali siku ya Jumatano, hatua ambayo ilijiri muda mfupi tu baada ya bunge la kitaifa kumuidhinisha baada ya kamati ya haki na sheria katika bunge hilo kuidhinisha uteuzi wake. Kulingana na taarifa, baada ya kuapishwa hii leo, hafla nyingine ya kumkabidhi mamlaka rasmi itafanyika Jumatatu ijayo, ambapo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu atamkabidhi mamlaka ambayo aliachiwa na jaji mstaafu David Maraga. Baadhi ya majukumu ya jaji mkuu ni kuteua majaji wa kushughulikia kesi mbalimbali ambazo zinawasilishwa mahakamani humo baada au pamoja na kuongoza vikao vya mahakama ya juu. Vilevile atakuwa mwenyekiti wa tume ya huduma za mahakama JSC ambayo inahusika katika kubuni sera mbalimbali za mahakama na kuongoza shughuli zake.
I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court of Kenya, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established, and the laws and customs of the Republic, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
Mengi zaidi utayapata katika Mwamba kwa ukamilifu itakapotimu saa 1 usiku. Hadi hapo natia kikomo. Mimi ni Hamisi Kombe.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Tafakari hii.
Kibaya ni kibaya hata kama kila.